Inaendelea kuhakikisha kwamba mpango wa wanafunzi kujiunga na sekondari msingi unafaulu kwa 100%.
We are also making an appeal to our chiefs, assistant chiefs in each and every part of the country to collaborate with my officers of education so that in the course of the week also we make sure that all our students or our children are back to school.
Mpango huo ni kupitia kwa ujenzi wa madarasa mapya, maabara ya kuweka vifaa muhimu vinavyohitajika ili kuhakikisha wanafunzi wanapata mazingira bora ya kusoma mbali na kufaulu katika masomo yao. Wanafunzi nao wameazimia kutia bidii kufaulisha mpango huo kuambatana na matakwa ya serikali na washikadau wengine. Katika kaunti ya Kisii, Gavana Simba Arati chini ya mwavuli Elimu na Simba alianzisha mpango wa kuwafadhili wanafunzi 500 waliopata zaidi ya alama 350 lakini wakakosa karo ya kujiunga na sekondari msingi.
Swala gumu sana la kuwafundisha wanafunzi ambao hawajiwezi. Na pia vile vile leo hii niko na wanafunzi karibu 100 ambao tumeweza kuwaleta mawaziri wangu, ma chief officers ambao niko na wao, kila mmoja amechukua wanafunzi wawili ama watatu ambao tunaenda kufundisha kutoka kidato cha kwanza mpaka cha nne. Lakini cha muhimu kabisa, watoto kama hawa, mtoto kama huyu hajawahi enda shule, alikuwa na marks 380. Watoto hawa, huyu yuko na marks karibu 370. Hawa ni watoto ambao wote hawana wazazi. Mimi kama gavana nimehakikisha kwamba nimechukua nafasi hii, mimi na deputy wangu vile vile na mawaziri wangu wote.
Arati alisema serikali ya kaunti itatoa shilingi milioni 3 kwa kila wadi kuchangia hazina ya masomo ili kusaidia wanafunzi kutoka kwa familia za mapato ya chini.
Tunapeana shilingi milioni 135 kwa bursaries.
Gavana Arati alisema elimu ndiyo nguzo muhimu katika jamii, huku akitoa wito kwa washikadau wengine wajitolee kusaidia ili kuhakikisha kila mwanafunzi anaendelea na masomo yake. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu, ambaye alihudhuria hafla hiyo katika uwanja wa michezo wa Gusii, alipuuzilia mbali dhana kwamba kaunti za Kisii na Nyamira zilifanya vyema katika mitihani ya kitaifa kwa sababu ya ushawishi.
Because you can see the level of preparedness, because this CBC, we have gone on with the system for almost 7 years now.
Mpango wa Elimu na Simba umefadhiliwa na serikali ya kaunti pamoja na benki ya Kenya Commercial ili kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi anapata fursa ya kuendelea na masomo. Caro Christopher, Undugu TV.